Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa rehema zako na baraka zako umeweza kutupa afya nzuri na kuweza kutukutanisha katika masomo yetu tunayopata katika YouTube, au kama hujasubscribe hapo, hebu subscribe kidogo uweze kupata channel zetu na masuala yetu yanayohusiana na tiba asilia ambayo inatolewa na Dr. SHARiFU SHARiFU. Unaweza kumpata katika grupu lake la Facebook ambalo limeandika Dr. SHARiFU SHARiFU. Pale unaona namba zake za simu zimeanzia 0745382890. Hiyo ndio grupu lake. Pia yetu ni dawa ambayo nimewaletea, unaweza ukaijua au yako kama utaangalia huu ni mdogo, lakini unapenda kutanda chini. Mti huu unatanda chini. Na mti huu kutanda chini unakuta matumizi mengi, mambo mengi mazito. Lakini unaweza ukayatumia kwa wale watu unakuta katika ndani ya miji yao watu wanakuwa wanafariki ovyo ovyo. Unaweza ukashangaa leo mzee kafariki, kesho mtoto, kesho mwingine, kwa ukoo inakuwa ni matatizo katika ndani ya mji. Basi ujue watu hao wanaandamu na uchawi, na huo ni uchawi ambao ni mbaya, ambao umeingizwa katika ndani ya familia au katika ndani ya ukoo huo. Yaani kwao vifo haviishi, kwao imekuwa ni vifo, misiba kila kukicha, leo huku na huku. Sasa dawa hii ninayoletea mbele yenu hapa, hii ndio inatumika kwa wale watu ambao inatwangwa vizuri, wote wanaoga dawa hii, wana ukoo wote wanaoga hii dawa, na itaondoa balaa zote katika ndani ya koo yao, mikosi, balaa au laana ambazo zinakuta zinaandama mtu. Unakuta mtu mwingine kalaaniwa na mzazi wake na mama yake. Dawa hii ukiitumia inatoa laana ambazo umelaaniwa na mtu ili ziweze kuondoka katika mwili wako. Unaoshwa kwa utaalamu maalum na zile laana zinakuondoka ambazo utakuwa umezipata. Pia dawa hii unaweza ukaitumia kusafishia mtu mwenye mikosi sugu, mambo yake endi, shughuli zake haziendi. Unaweza ukatumia hii dawa ikatwango vizuri, ikamtumia kumuoshea yule mtu na mikosi ikaondoka na akarudi katika hali yake vizuri. Kama unavyoangalia mimi dawa nachuma mwenyewe na natengeneza mwenyewe. Hapa tunazo dawa nyingi, tuna miti mingi, lakini nimeona niwafundishe na niweze kuwasaidia. Hapa nadhani kama unaweza ukauangalia vizuri, unaweza ukaujua au ukaufahamu. Ni mti ambao una miiba miiba midogo unashikashika. Kama unaweza ukaujua unavyouita wewe, lakini mimi nauita mkamata. Ina maana kwamba unakamata kila kitu. Huu mti maajabu yake unaweza ukautumia kutengenezea mtu zindiko. Mti huu ukaukata vizuri, kisha kata mti huu ukachanganya baadhi ya vizimba ambavyo unaweza ukachanganya na ukatengenezea zindiko kali la kukamata wachawi. Kama unavyokamata nguo, unaweza ukapita hapa nguo ikakamatwa na huu mti kama unavyoangalia. Unaweza ukashangaa nguo yako imeshakamatwa na wenyewe ndivyo unavyokamata watu wabaya na wachawi kama umeingia katika mji, au mwizi au jambazi, ikiwa umechanganywa na baadhi ya vizimba ambavyo utakuwa umetengenezea dawa hii, ina uwezo mzuri wa kuzuia watu wabaya. Pia ni kinga nzuri, ukachoma vizuri kwa utaratibu maalum na ikafanya kazi. Dawa zipo nyingi na miti ni mingi na ina mambo mengi, lakini hapa nilipo mimi nipo porini na nachuma dawa mwenyewe na natengeneza mwenyewe, na pia naona kuwaletea elimu hii muweze kujifunza. Pia hapa mbele yetu unaona huu mti. Huu mti ni mti mzuri sana kwenye masuala ya bahati, pia ni mti mzuri kwenye masuala ya biashara. Mti huu ukiukata vizuri na ukaunuia vizuri ukaweka katika biashara zako, na biashara zako utapata wateja wengi na wateja watamiminika kama nyuki. Kama unavyoangalia ni mti mzuri na una maajabu sana, na ni mti ambao unafanya masuala mengi. Unaweza ukaupata au ukaweza ukahitaji mti kama huu ukaupata na ukanipigia namba zangu za simu 0745382890. Huu ndio mti ambao unatumia kwenye masuala ya bahati. Pia mti huu ukichukua ukautwanga vizuri matawi yake haya, alafu ukapuliza mashariki magharibi, kama unaenda safari utafika salama bila tatizo lolote, bila kukamatwa na mtu. Hata kama kuna wachawi, kuna wanga, utapita bila kukuona kwa nguvu ya mti huu. Huu mti tunauita mgosa. Ina maana ni mti wa mgosa. Mgosa ni mti ambao unafukuza vitu vibaya. Kama buni zinasumbua nyumbani kwao, kata mti huu, chomeka kwenye kona zile ambazo zinakaa kwenye miti ile, chonga umambo vizuri na vivyo vitu havitaonekana tena hapo. Hiyo ndio kazi yangu na shughuli yangu. Nina elimu ya miti mingi, na kama unapata dawa kama hizi, kwa sababu wamekuwepo wengi matapeli, mtu anaenda anachimba dawa, ajui utaratibu wa kuchimba dawa, anaenda apeleka sokoni au kwenye maduka yake anauzauza dawa ambazo ni dawa ameenda kuchimba huko akiwa na janaba, au anaenda kuchimba huko ametoka kufanya masuala machafu kimapenzi, au amekunywa pombe, ana dawa hiyo dawa haiwezi kufanya kitu.
na hiyo dawa haitaweza kusaidia mtu, na utabaki ukilaumu, mbona dawa nimechimba nimetumia hivi, lakini dawa mbona haijafanya chochote. Hiyo ndiyo maana unakuta dawa nyingi hazifanyi kazi, kwa sababu hawachimbi kitaratibu, hajui kuichimba, hajui utaalamu wake. Bora kama unahitaji dawa nzuri, nione mimi au nipigie namba zangu kama nilivyotaja. Unaweza ukapiga namba zangu +255745382890. Hizo unaweza ukanipata WhatsApp au YouTube ukasubscribe kama hivyo ukaweza kujifunza vitu vingi, au kwenye grupu langu la Facebook DR. SHARiFU SHARiFU, pale unaona ninavyoelezea madawa na vitu mbalimbali, na Mungu atakubariki na Mungu atakusaidia. Kama una tatizo lolote kuhusiana na swala la tiba au swala la ugonjwa wote, basi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anaweza akakusaidia na masuala yako akaenda vizuri. Basi wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum. Na kama utakuwa na lingine au huko nchi ya mbali una tatizo linakusumbua na matatizo mbalimbali, zipo dawa za kutengeneza huku na ukapata mafanikio mazuri na mwanga ukaanza kufunguka. Dua tunazo dua za kila aina. Basi nawatakia kila laheri na Mwenyezi Mungu. Mjulishe rafiki yako na ndugu yako mwenye tatizo mbalimbali namsumbua na amehangaika kwa watu wamemlia hela zake na amekutana na tapeli mbalimbali wamemtapelia hela zake na kumdanganya, lakini ndio ujue kwamba miti inafanya kazi na miti inachimbwa kiutaratibu na kiutaalamu inshallah.